Young Africans ni kama wameshtuka, wamekwenda Uganda, wanakwenda Angola. Dep Allan Okello, inasemekana dili la Allan Okello limekwisha kutiki.
Hii ndio dalili ya uongozi bora. Kiongozi bora unapoteleza, sawa, unatakiwa uyaondoe yale makosa yako. Kwa hiyo anachokifanya engineer sasa hivi ni kwenda kuapprove wana Yanga kwamba kweli huku nilikosea, sasa ninakwenda huku. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji ambao wanatajwa kwenye tetesi, kama atawapata basi atakuwa ameziba mapengo yake. Lakini usajili ni kitu kingine na performance ni kitu kingine. Anaweza akaja hapa Okello bado asiwe na good performance. Hapa alishakuja Juma Balinya akiwa mfungaji bora, akiwa MVP wa ligi ya Uganda, akaja akachemka hapa, akacheza nusu msimu, Yanga wakamtoa. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea Mungu tu hao wachezaji wanaofanya nini, wanaokuja. Lakini kwa aina ya uongozi anaofanya engineer kweli ni sahihi, yuko sahihi, kwa sababu usajili amefeli. Yaani hiyo iko wazi, na tulimwambia kabisa kwamba huu usajili ulioleta hamna kitu. Umeelewa bwana? Yule Conte, ukija Kouma, ukija hiyo Doumbia, ukija Andrew Boyeli, Yanga wachezaji wale alichemka. Sana watu wa mpira tulivyoangalia wale wachezaji tulivyopekua profile zao tukagundua kabisa kwamba hapa engineer amefanya nini? Amechemka. Kwa hiyo kama ataleta wachezaji wengine ina maana ni yeye sasa anaenda kuapprove, sawa eh? Na mashabiki wake kwamba kweli nilikosea, kwa hiyo ninafanya nini? Ninakuja na ujio mpya. Kwa hiyo huu ujio mpya sasa anatakiwa aombe Mungu wachezaji wapambane wapate kukliki ili aweze kuwafanya nini, kuapprove kwamba kweli nilikosea. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kivingine na niko sahihi. Kwa hiyo kama atampata Allan Okello, Allan Okello ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa Uganda, ni regular starter, ni panga pangua. Na vile vile ni panga pangua, ni regular starter ya timu ya nini? Ya timu ya Vipers. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana magoli takriban 8, ana assist 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namba zake zinafanya nini? Zinasomeka. Na hii ndio imekuwa chachu, umeona bwana, ya uongozi wa Yanga katika kufanya vizuri, kwa sababu wanachukua wachezaji ambao tayari wana nini? Wana muonekano. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani amefanya kitu kizuri.
Mnyama alikuwa anahitaji naye kumchukua Allan Okello. Mnyama akafeli wapi? Young Africans Engineer Hersi kakwea pipa mpaka Uganda na dili limekamilika. Mnyama anafeli wapi?
Ni aina ya uongozi tuliokuwa nao. Ni aina ya uongozi tuliokuwa nao. Mimi nadhani huko nyuma, sawa, nyongozi tulizokuwa nazo zilizopita huko nyuma zilikuwa ziko vizuri sana. Wakimuhitaji mchezaji, sawa, tunafanya nini? Tunampata. Simba tulikuwa tuna behave kama timu kubwa. Miquissone ametusumbua, tulikuja tulimpata. Si umeelewa? Chama alitusumbua Power Dynamo, tumempiga tumekafani tukampata. Si umeelewa? Kipindi cha Hanspop marehemu, na tangu aondoke Hanspop unaona kila kitu kinaenda nini? Kinaenda ovyo. Sawa eh? Ukija Meddie Kagere tulimuona kabisa anacheza Gor Mahia, yuko vizuri, alikuja mpaka hapa. Sawa, amesumbua kimataifa.